Peace, energy people. Kujiamini kwako ndio kutumia nguvu ya Mungu. Na toka siku ulipojiamini, kuna mambo uliyabadilisha katika maisha yako. Toka siku ulipojiamini kwamba unaweza, una nguvu, una uthubutu, a daring mind, a daring spirit, mambo yalibadilika. Na kujiamini huko uliweza kukutoa wapi? Ndani yako. Hata kama ulipata hamasa, inspiration kutoka kwa mtu, lakini alifungua ndani yako. Kama ulipata inspiration kutoka kwenye taasisi, sehemu yoyote, tayari hiyo kujiamini ilikuwa ndani yako. Huyo mtu ama chanzo cha inspiration or motivation kilikuwa ndani. Huyo mtu alikuja kutrigger tu, ama hicho kitu kilikuja kutrigger. Hiyo ndio siri kwamba Mungu ndani yetu ni ile nguvu, power ya kuiona kesho yako na ukaifanya leo na ukaifuata kwa nguvu. Nguvu ya Mungu ni kujikubali kwamba mimi somebody somebody bini fulani, najikubali kwamba hili jambo linawezekana na ninalikamilisha, hata kama itachukua muda mrefu, lakini kujikubali ndiyo Mungu. Mungu ndani yako na ndani yangu ni kuwa na ujasiri, ujasiri, courage ya kufanya vitu vikubwa ambavyo vinakuogopesha. Hiyo ujasiri huo ndiyo Mungu. Na toka ulipokuwa ujasiri wewe, kuna mambo yako kibao yalibadilika. Vitu vingi sana ulivipita kwa sababu ulikuwa jasiri. Mungu ndani yako ni kuwa na yale mawazo ya kuona kitu kikubwa na ukaamua kwa maamuzi, kuamua ndio Mungu ndani yako. Na toka usiku ulipoamua, mambo yalianza kubadilika. Kwa hiyo sio jitu kubwa linaishi ndani, ama jitu kubwa liko angani, ama sehemu inaitwa peponi au mbinguni. Fikiria hivi, tumeumbwa kwa mfano wake. Fikiria tena, sisi ni wana wake. Sisi na yeye ni kitu kimoja. Yeye anaishi ndani yetu na sisi tunaishi ndani yake. Ina maana ndani ya kila kitu, maana ya neno kila kitu, each and everything, kuna hiyo nishati, kuna hiyo nguvu, kuna hiyo thamani. So God is a value, a potential, a power, a resourceful, ambayo kwamba unaamua kwamba mimi, mimi, na ukishasema mimi tayari hapo upo katika umungu. Mimi tayari. Kwa hiyo chochote ambacho ni positive kuhusu mimi, huyo ndio Mungu. Iwe ni mimi nitaweza, mimi ninaweza, mimi nina pesa, mimi ni tajiri, mimi nina mtaji, mimi ni msomi, mimi nina afya, mimi ni hiyo. Tayari ukishanena hivyo, umeamuru hiyo nguvu ndani yako kuanza kufanya kazi. Kwa chochote ambacho ni positive, chanya, hiyo ni Mungu. Chochote ambacho ni positive, very inspirational, motivational, very courageous, hiyo ni Mungu.
Yaani usitafute Mungu sehemu nyingine, mtafute Mungu katika mawazo yako, kwa sababu ukianza kuyatafakari mawazo yako utagundua kwamba siku uliposema naweza, Mungu alifanya ukaweza. Siku uliposema nitafanya ama ninafanya, Mungu aliwezesha. Siku uliposema mimi ni shujaa au mimi ni mfanyabiashara au mimi ni chochote kile, Mungu aliweza. Kupitia nini? Kupitia mawazo yako. Meditation inakuja kuondoa hizi takataka zote ambazo zimejazwa kwenye mawazo yetu, huu uongo wote uliojazwa kwenye mawazo yetu, huu uchafu, hizi negativity, mawazo hasi, mawazo ya kufeli, mawazo ya kushindwa, mawazo ya kukata tamaa, yamejazwa kwenye kichwa chetu toka tukiwa wadogo mpaka leo. Kwa meditation inakuja kusafisha, kupunguza taratibu taratibu, na usitegemea utapata kusafisha hizo takataka kwa siku moja, wiki moja, mwezi mmoja. Ni maisha ya kufanya meditation, na utaanza kuona ile kujiamini, ile kujikubali, ile maamuzi chanya, ile hamasa inspirations, ile visions, maono yanaanza kujifungua ndani, na hiyo ndiyo Mungu. Kinyume na hapo ni ushetani. Negativity ni ushetani, na ndio shetani mwenyewe. Uoga, kutojikubali, kutokuwa na kujiamini, yote ni shetani. Lakini tukae katika Mungu aliye ndani yetu kupitia mawazo yenye nguvu kuhusu maisha yetu. Peace.